Moja ya vitu ambavyo nimewahi kuvisema hapo mwanzo kwenye video za nyuma kabisa kwamba tunakuelekea itakwenda kuwa vita kuu ya tatu ya dunia. Watu wakanibishia kwenye comment, haiwezekani, acha uongo na nini. Anyway, ngoja nikurudishe hapa kwenye hiki kinachoendelea sasa hivi duniani. Uturuki yadaiwa kufanya mashambulizi ya anga ndani ya Syria. Na kukumbusha, nitakutajia nchi ambazo sasa hivi zinapigana. Utaelewa vizuri kabisa kwa nini nasema tunakuelekea itaibuka vita kuu ya tatu ya dunia. Vyanzo vya ndani pamoja na chombo cha habari cha serikali ya Syria wamesema Jumatatu kwamba Uturuki imefanya mashambulizi kadhaa ya anga kwenye miundombinu ya umeme na mafuta kwenye eneo la kaskazini mashariki mwa Syria linashikiliwa na Wakurdi na kupelekea huduma za umeme kukatika. Sasa hawa ni Uturuki anampiga au anamshambulia Msyria. Lakini vile vile kuna unaambiwa katika kikundi hapo sasa katika hiyo vita au hiyo shughuli au hayo mashambulizi yaliyofanyika yamelenga maeneo 40 kwa mabomu ya Uturuki ndani ya siku mbili zilizopita, ikiwemo kwenye vituo vya kuzalisha umeme, mabomu ya miji, maji pamoja na mifumo ya mafuta. Hayo ndiyo yaliyoshambuliwa. Lakini pia unaambiwa takribani miji 10 iliyopo karibu na mpaka haina huduma za umeme wala maji kutokana na mashambulizi hayo. Tayari Syria wameshaharibiwa, yani tayari miundombinu yao imeshavurugwa, yani kutokana na nani? Na shambulio la Mturuki. Wakati huo huo sasa, ndio maana nikasema hii vita na kuelekea itakwenda kuwa vita kuu ya tatu ya dunia. Subiri sasa nianze kufanulia vyema kabisa. Uturuki inamshambulia Msyria, Syria inaishambulia Israel, Lebanon inaishambulia Israel, Gaza inashambuliwa na Muisraeli. Lakini wakati huo huo Marekani na mwenyewe anamsaidia Muisraeli kuishambulia Gaza. Mfaransa anamsaidia Muisraeli kushambulia eneo la Gaza. Wakati huo huo Mwingereza anasaidia kushambulia Gaza. Yani umeona, yani yuko nyuma ya Israeli. Kwa hiyo sasa ukiangalia mataifa yote haya yapo nyuma ya Muisraeli. Wakati huo huo sasa Irani iko nyuma ya huyu jamaa Mfilisti, yani iko nyuma ya wazee wa Gaza. Alafu vile vile iko nyuma ya Syria, iko nyuma ya Lebanon, iko nyuma ya Yemen. Hebu angalia huo mzunguko unavyokwenda hapo sasa. Wakati huo huo sasa bila kusahau Gaza pamoja na Irani ni kama vile wapo nyuma fulani hivi, wanasaidiwa na Mrusi, bila kusahau na Mchina. Sasa haya mataifa yote makubwa haya mawili, Urusi na China, yapo nyuma ya wazee wa Gaza, yapo nyuma ya Palestina, yanamsaidia na msapoti. Ina maana wakiona huyu jamaa anazidiwa na anaingiliwa na watu wengine, wanakaa nyuma, wanasema haiwezekani. Nikukumbushe nyuma hapo kidogo, baada ya shambulio la Marekani katika maeneo ya bahari huku Yemen, walipokuwa na wameshambuliwa, Wahutu walishambuliwa na Marekani, Mrusi alikuja juu na kuandika barua kuhusiana na kile ambacho amekifanya Marekani kwamba si sawa, ameingilia mipaka ya watu. Tayari hapo sasa Marekani anaanza kuzozana na Mrusi. Umeona, sio kama unanielewa vizuri. Wakati huo huo kuna Afrika Kusini na yenyewe iliandika barua na kumshtaki Muisraeli kwamba anachokifanya ni mauaji juu ya Mpalestina, kitu ambacho si sawa. Hapo si sawa kwamba kuangalia haki za binadamu. Gaza wameuawa watu wengi sana. Watu wengi sana wamekufa ni kutokana na kwamba vita ambayo anamfanya huyu au anaifanya huyu Benjamin Netanyahu, anaenda kuharibu miundombinu ya watu, anaenda kuharibu makazi ya watu, anaharibu hospitali za watu, anaharibu shule za watu. Wakati sheria za kivita haziko hivyo. Sheria za kivita ni kwamba anatakiwa mwanajeshi apigane na mwanajeshi mwenzie. Ina maana kwamba kama ni Mwisraeli anapigana na hao vikosi vya huko Gaza, basi aenda kashambulie kwenye maeneo ya vikosi hayo husika. Lakini yeye huyu Mwisraeli anashambulia maeneo kwa kujitetea kwamba haoni maeneo husika ya kumpiga huyu mzee wa Gaza kwa sababu yeye anajichanganya na raia. Kwa hiyo hawezi kuelewa yeye yuko wapi au wapi akashambulia hiyo vita. Na ndio hichi kinachoendelea mpaka sasa hivi. Sasa mashambulizi yote Mrusi hajakubaliana nayo, Afrika Kusini haijakubaliana nayo, wakati huo China na yenyewe haijakubaliana nayo. Umoja wa Mataifa umekaa chini tu, umezubaa unaangalia, kwa sababu huko ninawaogopa yale mataifa makubwa, na maanisha Marekani na Mwingereza yapo juu.
Juu. Kwa hiyo kama hayo mataifa mawili yapo juu, basi anaogopa kwamba tutafanyiwa kitu chochote kibaya. Mwisho siku sasa ndo haya tunaona Mturuki naye anaenda kuinuka kumpiga mtu mwingine. Itakuja sasa ndo hiyo Yemen ataenda kupiga naye anavyozuia anapopataka yeye, na ndo maana mpaka sasa hivi Yemen au hao Wahuthi wanapiga maeneo wanapiga meli yoyote ambayo inabeba vitu kupeleka huko Israeli inashambulia. Haijalishi ni meli ya Marekani, haijalishi ni meli ya Muisraeli yenyewe inapiga hayo maeneo, kwamba asipeleke chochote. Anaogopa kwamba pengine humo ndani ya meli kunaweza kukawa na silaha za kivita au vitu vyovyote vile kwa ajili ya kuisaidia Israeli kuendeleza vita huko Gaza. Sijui kama unanielewa vizuri. Sasa kama taifa lolote litainuka kwanza kupiga na taifa jingine, ujue kwamba tayari hapo hii vita inainuka inakuwa vita kuu ya tatu ya dunia, kwa sababu Marekani akiwa na chuki na Mrusi, Marekani anataka kumpiga nchi ambayo ni karibu na Mrusi, ambayo iko ni ya kinyonge. Mrusi na yeye atainuka tena kupiga nchi ambayo ni ya kinyonge na iko chini ya Marekani, yani ina align na Marekani. Kwa mwisho wa siku sasa itakuwa piga pale, piga pale, piga hapa, piga kule. Sasa kila taifa likianza kupiga nchi ambayo inaona hii inaweza ikampiga, ndo hapo tunaposema vita kuu ya tatu ya dunia. Sasa ya itakuwa China naamua tu anajisikia aenda kupiga nchi nyingine, anajisikia nani Muhindi anatoka hapo aenda kumpiga mtu mwingine. Kwa hiyo inakuwa hivyo kwamba ndo inakuaga mara nyingi. Hata vita kuu ya kwanza ya dunia ilikuwa hivyo, vita kuu ya pili ya dunia ilikuwa hivyo. Haikuwa kwamba labda taifa moja tu inapigana, ndo kama sasa hivi inavyoendelea. Urusi inampiga Ukraine, wakati huo huo sasa hivi na bado sasa anashindwa kujigawa huyu Marekani, akae upande gani zaidi kati ya kumsaidia Ukraine au aendelee kumsaidia huyu Myahudi. Sasa hapa ndo changamoto ilipo. Ukiangalia ukaribu alionao kati ya Myahudi na Marekani ni mkubwa mno, ni kwa sababu ya industry nyingi sana ambazo zipo Marekani ziko chini ya Myahudi. Na maanisha ukiangalia Hollywood yote iko chini ya Myahudi, yani kwa asilimia kubwa iko chini ya Myahudi. Lakini ukiangalia music industry yote iko chini ya Myahudi. Naposema music industry, kuna Sony pale. Sony ndo anautawala dunia kwa kusimamia mziki, iko chini ya huyu jamaa Myahudi. Lakini ndo hiyo Hollywood kuna iko chini ya Myahudi wote, akina Marvel Studio, ukiangalia wengine hao comic zote hizo kubwa zote ziko chini ya Myahudi. Sasa ukiangalia uzalishaji wa hizi movie na ukiangalia Marekani wanaingiza pesa nyingi sana kupitia uzalishaji wa mziki, lakini na movie ndo wanatengeneza pesa kubwa mno. Sasa wakisema waache kumsaidia Myahudi, mwisho wa siku Myahudi na yeye akiangalia okay, hawa jamaa wameshanitenga, atajitenga, atajitoa, atatoa vile vitu vya kuzalisha movie kula tena kuwekeza kwenye nchi nyingine. Pengine anaweza akapeleka hata Uingereza, akapeleka hata Urusi, akapeleka hata Korea Kaskazini au Kusini huko, lengo tu aweze kumwangamiza kiuchumi Marekani. Na hicho kitu hakiwezi kutokea kwa sababu na yeye hayuko tayari kuona hivi vitu vinatokea kirahisi. Kwa ukiangalia haya yote ni mapigano ya taifa moja na jingine, wakati mwanzo kabisa ilikuwa ni Gaza pamoja na Palestina. Mtazamaji, tuambie kwenye comment hapo nini mawazo yako juu ya hii vita ambayo inaendelea mpaka sasa hivi, haieleweki na ni ngumu sana. Asante, bye bye.